إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله جل في علاه: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. أيها الناس عباد الله، يقول الله جل وعلا آمرا عباده، anasema Allah jalla fi ulah, hali ya kuamrisha waja wake, anasema subhanahu: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه, na kwa hakika ameamrisha Mola wako. وقضى ربك، قال بعض السلف بمعنى أمر ربك، وقد قرأ بعض القراء ووصى ربك، وصى ربك ألا تعبدوا إلا إياه, na ameusia Mola wako msiabudie nyinyi isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala as-Sa'di rahimahullah: lamma naha Allah azza wa jalla 'an ash-shirk amara bit-tauhid. Zama alipokataza Allah kutokana na jambo la shirk, akaamrisha jambo la tauhid. Aliposema Allah katika aya kabla ya aya hii, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fataq'uda madhmuman makhdhula, akakataza Allah subhanahu wa ta'ala kushirikishwa yeye, kisha akamrisha tauhid. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, akaamrisha Allah kuabudiwa yeye peke yake, kuthibitishwa tauhid fi al-a'mal wal aqwal wal i'tiqad, idhihirishwa tauhid ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara ba'da at-tauhid وذكر بعد توحيده سبحانه وتعالى أمر بحسن الوالدين, akaamrisha Allah baada ya tauhidi yake yeye kufanyiwa wema wazazi wawili. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا, na ameamrisha Mola wako na ameusia Mola wako kuwahusu wazazi wawili kufanyiwa al-ihsan. Huma al-abu wal-um, ambaye ni baba na mama. Hawa wawili wana haki ya kufanyiwa ihsan. Qala as-Sa'di rahimahullah, huma sababu wujud al-'abd, wao ndio sababu ya kupatikana mja fi dunia, wao ndio waliozaa, wana haki ya kufanyiwa wema, bali wao ndio wanastahiki zaidi kuungwa katika jamaa na ndugu, hutangulizwa wao mwanzo kuliko mwingine yoyote. Amelihusia hilo Mola wako Muhammad, ameliamrisha hilo Mola wako Muhammad juu ya kutendewa wema wazazi wawili kwa kuungwa, kutokukatwa, kusemewa kwa wao maneno yaliyo mazuri, kufanyiwa kwa wao matendo yaliyo mema, na kuacha kuwatan na kuacha kuyasema maneno mabaya mbele yao. Wana haki zaidi ya kuchungwa hawa fil aqwali wal af'al, katika maneno na matendo. Wabilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar, imma wakifikia hao wawili katika jambo la utu uzima wao, imma wakiwafikia wao jambo la utu uzima, ahaduhuma au kilahuma, mmoja wao au wote wawili, fala taqul lahuma uffin, wala usije ukawaambia neno uff. Qala ba'd as-salaf, at-ta'fif adna maratib al-qawl as-sayyi, neno uff ndiyo neno la chini zaidi baya. Neno ufi ni mithili ya mtu kumgunia mzazi wake pale ambapo mzazi wake ametaka jambo kutoka kwake, amemamrisha jambo, amemkataza jambo, akamgunia mzazi wake, huyu anapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye aliyekatazwa, na atakayesema zaidi ya hapo, huyo anakuwa ni zaidi katika madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqul lahuma uff, wala msiwaambie wazazi wenu uff. Wala tanharhuma, wala msiwagombeze wazazi wenu. Waqul lahuma qawlan karima, na waambieni maneno yaliyo mazuri, waambieni maneno yaliyo mema, maneno ya kuwaitia na kuwafurahisha. Muache maneno mabaya yatakayowahuzunisha na kuwatia simanzi. Hao ni wazazi wenu. Haya ameyasema Allah subhanahu wa ta'ala, akaitaja haki ya wazazi wawili kwamba wao wana haki katika hilo. Kadhalika Allah jalla fi ulah akasema katika aya nyingine, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra al-aya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na tulimuhusia mwana Adam juu ya wazazi wake wawili kuwafanyia wema. Amembebea mimba mama yake katika tabu na mashaka, na akaizaa kwa kumzaa yeye katika tabu na mashaka, akambeba na kumnyonyesha kitambo mpaka kuachishwa kwake kwa muda wa miezi 30 akiwa katika tabu na mashaka. Mama huyu alitamani wali, Baadaye ukamshinda akawa hawezi kula tena, na ilhali bado tumbo la dai chakula, lakini kinywa kimekataa kula wali. Mama huyu akaagiza chakula chengine, akaletewa nacho pia mdomo ukakataa, hali tumbo la dai chakula. Mama huyu akikaa kitako anaumia kwa sababu ya kile kilichomo tumboni mwake. Hamalatuhu kurha, amembeba hali ya tabu na mashaka. Akikaa kitako anaumia, lakini akilala ubavu wa kulia pia anaumia, akilala ubavu wa kushoto pia anaumia. Hakuna farku kwake yeye. Kama huu sasa hivi ni usiku alale, kama huu ni mchana akeshe. Huyu ni mama aliyebeba tumbo la mtoto tumboni mwake, akamzaa mtoto huyu, kisha akamjibu ujumbe mtoto huyu, akamwita mama yake ni jahila kwa kuwa hakusoma. Mama yake huyu aliyepata tabu. Man anta ya akhi fillah, ya akhi alhabib. Huyu ni mama ambaye alipokuja yule bwana kwa Rasul alayhi salatu wassalam, kama jaa alhadithi inda al-Imam Tirmidhi rahimahullah, alipouliza yule bwana, man ahqqu an-nas bihusni sahabati, qala ar-rasul alayhi salatu wassalam, ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala abuk. فذكر الرسول عليه الصلاة والسلام، فذكر الرسول عليه الصلاة والسلام مكانة أمي. Akataja Rasul alayhi salatu wassalam nafasi ya mama huyu. Baadaye anatukanwa kwa sababu ya elimu uliyopata. Ukaichukua aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ukamwekea kwake yeye, kwa kuwa Allah ametuambia la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Al-aya. Aya hii mbona ameweka sehemu sio? Aya hii Allah tuambia hutampata katika wale watu ambao wamemwamini Allah na siku ya mwisho wakiwa na mapenzi na yule ambaye anampiga vita Allah na mtume wake, hata kama ni baba zao, hata kama ni watoto wao, hata kama ni ndugu zao na jamaa zao. Naam, ummuka mushrika, mama yako ni mshirikina, naam, lakini madha qala Allah, nini amesema Allah azza wa jal kuwahusu wazazi wawili? Qala subhanahu wa ta'ala, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Na ikiwa wazazi wako wawili watakuamrisha juu ya jambo la kunishirikisha mimi, jambo ambalo huna ilmu nalo, hawa usiwatii, lakini kaa nao kwa wema. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, usiwatukane. Hujaambiwa uwapende muda wa kuwa ni mushrikat, muda wa kuwa ni mushrikin. La, hatuwapendi kwa sababu ya shirki yao, lakini hatuwatukani, hatutoi maneno machafu dhidi yao. A'la Allahu makanatahum, Allah ameweka juu nafasi zao. Hawa ni wazazi ambao amewasema Rasul alayhi salatu wassalam. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sa'altu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam ayu al-amal ahabbu ila Allah, ni tendo gani la pendeza zaidi kwa Allah? Qala as-salatu ala waqtiha. Qala thumma madha, kisha nini baada ya salah? Qala thumma birrul walidain, kisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala thumma madha, Qala aljihadu fi sabilillah. Akaka martaba ya pili birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Walamma jaa ar-rajul ila ar-rasul alayhi salatu wassalam fasta'adhanahu liljihad, zama alipokuja yule bwana akimwomba idhini Rasul alayhi salatu wassalam juu ya kupigana jihadi, faqala alayhi salatu wassalam ahayyun walidak, wapo hai wazazi wako? Qala na'am. Qala fafihima birrahuma fafihima fajahid, kwa hao wazazi wawili pigana jihadi, na kwa hao wazazi wawili tafuta njia ya Allah kwa hao wazazi wawili. Na nafasi zao hizi zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kijana gani aliyetaalamika asiyezisoma aya hizi, asiyezisoma hadithi hizi zikionyesha nafasi ya wazazi wawili? Allah azza wa jalla amefungamanisha tauhidi yake na jambo la kuwatendea wema wazazi wawili. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Faqad rawa al-imam Abu Daud rahimahullah fi sunani min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Anasema Abu Sa'id, jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam min al-Yaman, alikuja bwana mmoja wa huwa muhajir kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokea Yaman. Faqala alayhi salatu wassalam, hal laka ahadun bil Yaman, je, kuna yoyote huko Yaman? Qala abawai, akasema wazazi wangu wawili. Fasala adhina lak, wamekuruhusu kuja huku? Qala la, akasema hapana. Faqala alayhi salatu wassalam, farji' ilayhima fasta'adhanhuma fa in adhina lak fajahid wa illa fabirrahuma, rejea kwa wao kawaombe idhini, ikiwa wao watakuruhusu fajahid, nenda kwenye jihadi. Ikiwa wao hawatakuruhusu basi baki huko kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Haya ameyasema Rasul alayhi salatu wassalam juu ya nafasi ya wazazi wawili hao. Wakati wewe upo mdogo, shida zako wewe zilikuwa shida zao wao, kuuma kwako wewe ndo kuuma kwao wao, dhiki zako wewe ndo dhiki zao wao, njaa yako wewe ndo njaa yao wao. Ulipokesha walikesha. Hao ni wazazi wawili, hautaweza kamwe kulipa fadhila zao, basi walau tenda wema kwa wao. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala, bali waombe dua, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ya Allah warehemu hawa kama vile ambavyo walivyonilea na kunihurumia mimi nilipokuwa mdogo. Dua hii husoma kabla mautihima wa baada mautihima. Huo ndo uslubu wa dini, na hiyo ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali amemtaan na kumsema vibaya Mtume sallallahu alayhi wasallam yule ambaye hakuwa mwema kwa wazazi wake. Qala alayhi salatu wassalam, raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu alkibar falam yudkhilahu aljanna, imegusa pua, imegusa mchanga pua ya mmoja wenu, kwa maana amekula khasara, amerejea patupu, ameangamia yule ambaye amediriki wazazi wake wawili kwake yeye utu uzima haikuwa sababu ya yeye kuingia janna. Wazazi wawili ni sababu ya kuingia janna. Wa dhakara salaf lamma matat ummu Iyas ibn Muawiya, Wanataja salaf zama alipokufa mama wa Iyas ibn Muawiya, fabaka, akalia Iyas ibn Muawiya, akaulizwa ma yubkik, jambo gani linakuliza? Qala kana li babani maftuhani ila aljanna wa ughliqa ahaduhuma, nilikuwa na milango miwili iliyo wazi ya kuelekea janna, umefungwa mmoja wao, bimauti ummihi, kwa kufa mama yake umefungwa mlango wa kuelekea janna. Hawa wazazi wawili ambao kuwaasi kwao Rasul alayhi salatu wassalam amehesabu jambo la kuwaasi wazazi wawili ni kabira min kabairi dhunub. Lamma jaa arabi fasalahu ya Rasul Allah mal kabair, alipokuja badui akamuuliza Rasul alayhi salatu wassalam mal kabair, faqala alayhi salatu wassalam al kabair al-ishraku billah wa uququl walidain wal yaminul khamus. Dhambi kubwa ni kumshirikisha Allah, dhambi kubwa ni kuwaasi wazazi wawili, kuwa muovu kwa wazazi wawili, kadhalika na yamini ya uongo itakayopoka haki ya Muislamu mwingine. Haya yote ameyataja Rasul alayhi salatu wassalam. Wawaje mtu wa sunna kisha una sifa mbaya kwa wazazi wako? Ittaqullaha azza wa jalla, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Al-ahl ni familia. Wachakaje na sisi wamnunia mzazi wako. Tunapokutuma hapa unakuwa na toa, unapotuma na mzazi wako unakataa. Nani ana haki zaidi? Wazazi wako wawili. Na hiyo ndiyo sunna ya Rasul alayhi salatu wassalam. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, zichungeni haki za wazazi wawili, wana nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.